Maafisa wa usalama wanaendeleza shughuli za kujaribu kuwatafuta watu wawili ambao walifunikwa na mchanga baada ya chimbo la dhahabu kuporomoka katika kijiji cha Manyatta, kaunti ya Vihiga. Kwa saa 26 sasa maafisa hao walioongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Felix Watakila walipata mwili wa mtu mmoja huku watatu wawili wakipatikana wakiwa hai hapo jana. Wawili hao wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Vihiga. Watakila amewarai wakazi kuzingatia kanuni za usalama wanapoendeleza shughuli za kuchimba dhahabu kwenye migodi.
Jana nilikuwa natembea pilika pilika zangu za kupita, nikasikia jamaa anapiga hapo nduru. Mimi nikashtuka kuangalia ndani, nikapata mchanga umemwangukia.
Na mmoja wa hao wenye wameangukiwa na mchanga ni jirani mmoja, ni jirani wangu kule Chavugami, na hadi yeye ndiye amepatikana mpaka wakati wa saa hii, wamempeleka chumba cha kuhifadhia maiti kule Mbale.
Na sisi kama kamati ya usalama hatutakaa kitako tukiona watu wetu wanaangamia katika mambo ya gold mining. Tuko na jukumu, we've got a duty to provide leadership. Tuko na jukumu kupeana uongozi bora. Najua wengine wanafanya mambo kama hayo kwa sababu wanataka wapate pesa ya kujimudu katika mambo ya maisha yao.